Mambo vipi mtazamaji wa BIN K TV? Mimi naitwa Mjumba Burudani D3. Bwana, leo nipo na Buse Boy, mtaalamu wa kutengeneza content mwenyewe. Mzangu unakuaje?
Unyama ni mwingi, sio kali.
Kama kawa.
Unyama.
Kwa maana anaendelea.
Ndio maana anaendelea mwanangu, yaani haina ku give up, haina kukata tamaa, wewe fanya tu.
Au sio?
Wewe fanya tu.
Sawa.
Usiache kufanya.
Bye. Buse Boy, sasa hivi ukipita mtaani, Buse ni moja kati ya content creator wazuri sana ambao wanasifiwa. Ni juzi kati tu pale ambapo Baba Levo alikuwa anafanya 7 Comedy Show, ukaenda katikati pale na kwenda kufanya yale ambayo unayafanyaga planks, ndio?
Yeah.
Nataka nifahamu kwanza ujasiri wa namna gani uliopata pale, ukuogopa kwamba unaharibu show ya watu, lakini pia baada ya pale kitu gani kiliendelea zaidi kwako wewe na Baba Levo?
Yaani mimi ninachokuwa nakifanya sio kwamba naharibu show. Mimi nilikuwa natengeneza show kwa sababu nilipopanda mimi ilikuwa ni moja ya show pia, afu watu walifly pia. Walichekelea sana, walifly kwa sababu waliona mwamba katisha, afu kingine mimi niliona kuna washamba tu kibao mle ndani, nikaona anaweza nikachukua simu zao nikaondoka nazo, na sidhani kama kuna mtu angenigusa kwenye ile show, kwa sababu hata Baba Levo angejaribu kunigusa nilikuwa namkata bonge la banzi, kwa sababu najikubali. Afu niliona ni washamba tu kwenye ile show, kulikuwa na washamba kibao yani.
Shamba ni
Nikaona nikichukua chukua vidogoli vile nitaishi vizuri. Unajua tena ukichukua simu za mle ndani wananiambia kwanza sema nilichukua kama simu chache, ningechukuaga zote sasa hivi tusingekuwa tunaongea hata hapa, labda ungekuwa unaongea na mimi nipo kwenye nani mazingira fulani, nadhani unaelewa.
watu wanasema kwamba inawezekana vile ambavyo wanasema kwamba nitachukua simu ndio tabia yako. Ni kweli kuna uhalisia kwamba tabia wewe kwamba ni una asili ya kudokoa dokoa kuchukua simu, wizi yani.
Kwanza ni mshamba gani anayesema kwamba ndo tabia yangu? Kwa sababu
Baadhi ya comment hizi.
hamna, yani unajua comment huwezi ukazuia comment. Kwa sababu gani? Asilimia kubwa wa Tanzania wanapokea kitu kwa muamko. Kwa hiyo Mtanzania anapopokea kitu kwa muamko alionao au kwa wakati alionao, leo atasema jamaa ndo tabia yake, huyu jamaa ndo hivi, afu kesho atakusifia. Ndio tulivyo wabongo. Kwa mimi sishangai au ku comment hivyo, kwa sababu comment mbaya nazipenda sana yani. Mimi napenda watu wa comment vibaya, sipendi wa comment vizuri. Kwa sababu mtu akikukomentia vizuri hamna unachokifanya. Yaani kizuri lazima kipondwe. Yaani wewe kama ukitaka kujijua unafanya kitu kinaonekana, lazima upondwe, lazima uongelewe. Ukiona uongelewi mwanangu, wewe ufanye chochote.
Tukumbushe wiki moja iliyopita nyuma tulikutana mimi na wewe pamoja na Lupyana. Kuna mengi sana yaliendelea pale, content zikaenda kwamba watu wakawa hawaamini kile ambacho kinatokea, mkagombana, ugomvi. Mimi ndo nikawa kama msuluhishaji kwa sababu lengo langu lilikuwa ni kusuluhisha wawili nyinyi kutokuwa na ugomvi. Kwanza umepata taarifa kwamba Lupyana amelazwa hospitali.
Yaani kwanza unajua kitu unachoanza kukiongelea, tulikuwa tunaongelea, umekuja kunihoji mimi, unaongea na mimi, sawa? Sasa hilo swala la huyo Lupyana linatoka wapi yani?
Nyote si content creator.
Kwa sababu wewe umekuja kunihoji mimi, sawa? Alafu unaanza kuongelea masuala ya huyo Lupyana, unamaanisha nini sasa?
Nakuelewa. Yaani nyote ni content creator. Mimi nataka kufahamu kwanza.
Usimuongelee mtu mwingine wakati umekuja kunihoji mimi. Mimi sipo kumuongelea mtu.
Sawa sawa. Basi mimi nataka kufahamu Buse kutoka kwako. Unafahamu kwamba amelazwa hospitali kwa sababu ya
Hilo la kulazwa hospitali yeye alazwe, na nasema tu sijui ni hospitali gani wamekataa kuniambia alipolazwa. Mimi ningejua hiyo hospitali alolazwa ningemfuata kule kule nikamuongezea majeraha, kwa sababu yule dogo ni mshamba. Kwa sababu wewe ni mshamba, kwa sababu wewe haiwezekani mtu analeta mambo ya kijinga unamwacha. Kwa hiyo nimempasua na nitaendelea kumpasua, na mwambieni hivi nikikutana naye. Nikikutana nimesikia sikia anasema mara eti oh ataenda polisi na sasa nampasua aende polisi.
amesema kwamba mwanasheria anaifuatilia.
Sijui mwanasheria wake ni mshamba, yeye mwenyewe ni mshamba na wote ni washamba. Na atakakoenda tutapelekana. Alafu kwanza kingine tu kabisa. Usishangae nikamhamisha nchi.
Kivipi?
Anaweza akakimbia atarudi kwao huko sijui na Njilinji Mbunye Mbunye huko Nswege Nswege huko atarudi Bush. Yaani tunakoelekea atahama huu mji hapa da atapaona pachungu. Kwa sababu mimi nina watu, nina genge. Mimi nina watu, nikisema tuanze kumtafuta sasa hivi yule pale. Yaani tukisema tuanze kumtafuta sasa hivi hatutoboi mpaka jioni. So wamekataa kuniambia amelazwa hospitali gani?
Mwanasheria kwa mujibu wake yeye anasema kwamba kameramani yupo ndo
Mwanasheria kamera gani? Kamera nani?
kameramani wake yupo na mwanasheria wanalifuatilia hili.
Mwanasheria gani?
Kwani kuna kitu gani kilitokea baada ya pale kwamba ulimfuata tena ukagombana naye, kipi kilitokea?
Sasa
Kwa sababu kwa mujibu wa daktari mimi nimefanya naye mahojiano, ananiambia kwamba huyu kipigo, yaani kwa maana kwamba vile anavyopigwa ni kama shock mwili wake. Na mara ya mwisho content ya mwisho ametengeneza ni alikuwa na wewe, yani na namna ambavyo mimi tumekutana, labda kwa maana kwamba kuna kitu kiliendelea.
yaani wewe sasa wewe naye kuna kitu ambacho labda unakitafuta.
Mimi nataka kufahamu.
Wewe naye labda unakitafuta kwa sababu tunakoelekea hata wewe mwenyewe naweza nikakuchenjia.
Sio hivyo.
Au usiniambie sio hivyo.
Kwa sababu gani? Haiwezekani uje uanze kuongelea simu mwanasheria wake, sijui kameramani wake. Kameramani wake yeye ni mshamba, Lupyana mshamba, na atakakoenda huko mimi nitamfuata huko huko, nitamuongezea kipigo na naamini hawezi kunifanya chochote. Kwa sababu gani? Mimi najikubali. Cha kwanza atahama hapa da, na cha pili wamekataa kuniambia yuko wapi nimfuate. Umeona? Wewe yuko hospitali sasa, atalazwa, na nikijua yuko hospitali gani ataendelea kulazwa. Kwa sababu gani? Mimi yule haniwezi, yaani haniwezi kivyovyote vile, nguvu hana, chochote kila niwezi, ni mshamba tu kama shamba. Na kingine ninachotaka nikwambie, kwanza wewe uliniita unaniambia tuje tufanye interview ile siku, si ndio?
Lengo langu alikuwa baya.
Umeniita unaniambia tuje tufanye interview, si ndio?
Lengo alikuwa baya.
Alafu unanikutanisha na yule jamaa, ina maana wewe lengo lako ilikuwa kwamba ndio utake yatokee haya, si ndio?
Hapana, haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo vipi?
Lengo langu mimi ni kuwapatanisha, ndio maana nilifunguka hilo.
Sasa utupatanishe vipi? Yaani unipatanishe mimi na yule boya? Unipatanishe mimi na afu bro, unajua tunakoelekea mimi naona hata hapa tunaweza tusiongee tena tukaishia hapa.
Buse, sikiliza, sikiliza, sikiliza kwanza Buse, sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nikinukuu au nikisikiliza maneno ya watu wengi wenye busara, wanatamani kila Mtanzania anayefanya kazi fulani na mwingine anafanya kazi fulani, basi wawe kitu kimoja, washirikiane kufikisha kitu mbali.
Kaka, mfano nani?
Nikichukulia mfano wasanii kutokea Nigeria, Davido, Wizkid, Burna Boy wanashirikiana ili kufikisha muziki mbali.
Sasa huyo ni Davido, huyo ni Davido.
Kwa nini kwa nyinyi imekuwa content creator kama mna chuki?
Kaka, huyo ni Davido.
Kuna shida gani?
Mimi ni mimi, yule ni yule. Kila mtu ale hamsini zake awe na zake. Masuala ya kushirikiana, tumeshirikiana huko tulikotoka, tulikuwa tunajuana. Tumekutana mjini, kila mtu afanye mambo yake. Alafu kingine, mimi nilimwambia dogo uniwezi, akajamu. Kajamu anataka kuja kurusha ngumi, ngumi nazo haziwezi, nikampasua.
Ah, ulimpiga tena?
Usiseme nilimpiga tena, usitafute mambo mengi, nilimpasua.
Kumpasua maana yake
Wewe elewa kumpasua. Yaani nimempasua. Na nimempasua hasa kwa sababu nimeona zile clip anaposti bado anajilegeza legeza, naona kama kuna sehemu sijamuumiza hivi. Nilitakiwa nivunje hata mguu.
Buse. Haoni kama ni mbaya hiyo kwa binadamu mwenzako kufanyia kitu kama hicho
Bro, nilitakiwa nivunje hata mguu. Yaani yule nilitakiwa nimfanyie chochote kile. Kwa sababu gani? Dogo anadharau, ana maneno mengi. Hivi kweli wewe ukiniangalia mimi na Lupyana tunaendana?
kwenye content?
Kwenye content zangu na zake tofauti, haniwezi kivyovyote. Umeona? Ukija ukiangalia Lupyana ni mshamba tu, hata mademu wanaochukua masakuu kule ni washamba tu. Ushanielewa? Kwa yani hana lolote lile. Mimi nakaa town, anakaa wapi?
Cha mwisho cha kumwambia content creator mwenzio, unamshauri nini? Lakini pia
Yaani wewe unasema ni mshauri nani tena?
yeah,
Yaani mimi nianze kumshauri Lupyana?
yes, hutaki ushirikiano naye,
Yaani kwanza hata hilo jina ninavyolitaja nasikia kichefuchefu, yani kwamba Lupyana, nasikia yani sijui kama nataja kitu gani hivi kwa
lakini unajua binadamu mwenzako na amelazwa yule, anaumwa, ujue yuko hospitali.
kaka, masuala ya ubinadamu kwa yule mtu. Hivi kwanza hauna story nyingine ambayo unaweza tukaongea hapa tukiachana hilo swala? Yaani tukaacha kumuongelea mbwiga mmoja kiande mshamba mmoja UTI kibao, tuache kumuongelea hapa. Lupyana ndo nani? Who is Lupyana bro?
Basi tuachane na hayo, turudi kwenye content zako.
Lupyana ni nani yani? Kwa sababu naona ushaniletea miayusho, Lupyana ni nani?
Sawa naye basi, ameisha. Bila kwangu alikuwa baya.
Ongelea vitu vingine bana.
Sawa sawa.
Kwa sababu tunakoelekea mimi mwenyewe naweza nikakuchenjia hata wewe hii mic yako nikavunja, wewe mwenyewe nikakuchakaza vile vile ukaenda kushtaki polisi kama mwenzio anavyotaka kwenda polisi, aende polisi.
Ah, isiwe hivyo, isiwe hivyo, isiwe hivyo, isiwe hivyo. Buse, Buse,
Nitamfanya chochote ninachojisikia sasa hivi, nikimpata napiga na unateketeza kabisa. Na ninakoelekea nitapata kesi ya mauaji, kwa sababu nikiangalia kabisa naona kabisa mimi nitakachokifanya sasa hizi dogo nitamuumiza.
isiwe hivyo, isiwe hivyo basi. Mimi lengo langu ni kwamba kila kitu kiishe, lakini achana na hayo mambo. Buse, nimeona content yako moja ulitengeneza ile, unapita kama Kariakoo Msimbazi, palafu una taulo. Ni kweli kwamba ndani ukuvaa kitu au ilikuwaje?
Yaani unasema
Ukuvaa kitu kabisa mpaka watu wakawa wanashangaa au kwa
ile pale bana, ile kwa sababu kwanza imebidi nicheke kwa sababu kwa audience au mtu anatizama akiangalia ile video nilivyovaa ile taulo sijui nini, nikifika nafunua hivi anajua jamaa yuko uchi. Hamna, lakini pale mimi sio kwamba niko uchi, nipo normal tu ndani nimevaa zangu fresh. Sema kwa mtu ambaye nakuwa namfunulia ile ghafla ghafla hivi, akiona anajua yaani kwa unajua imagine mtu anatoka tu huko wewe unachezea labda simu afike tu afanye hivi akushtuka, lazima utakuwa na mshtuko fulani. Kwa ndio maana unakuta mtu anastuka anahisi, ndio maana mtu akistuka unaona anarudia kuangalia mara ya pili. Yaliyomo yamo, mtulinga mtanye nyeupo. Kwa sababu anastuka lakini anaangalia mtanye nyeupo. Umeona, lakini anakutana na kitu empty. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana prank ni utani, prank ni utani. Kwa sasa uwezo ukaniambia eti nikae uchi nikamuoneshe mtu Babu Isa, nimuoneshe live mbele za watu, hamna. Pale Babu Isa haonekani, lakini ni moja ya content tu ambazo tumezifanya na Na unajua ukifanya kitu mpaka ikafika sehemu, mtu akaamini kile kitu, jamaa kavua kweli pale, hapo umeweza kufanya hicho kitu. Yaani kweli umeweza kutendea haki hiyo sehemu, umeona? Lakini ukifanya mara mtu hapo hapo mwanangu ilitakiwa usivae hicho, kwa sababu ningefanya ile nimevaa suruali labda kwa ndani na taulo afu juu na suruali, nani angestua?
Inaonekana.
Angestuka nani? Umeona? Kwa ndio maana tumekuonesha vile ile ukicheki hivi, yaani unaamini kabisa jamaa yuko uchi. Umeona? Kwa pale mtu nikifunua taulo anaamini niko uchi. Mbona mimi na zipo kibao nishafanya ambazo ni zaidi ya hiyo. Hiyo mbona mimi naiona simple. Yaani zipo nyingi, yani kama umeangalia mimi nimefanya zipo nyingi ambazo ni zaidi ya hiyo. Hiyo mimi naona ni ya kawaida.
Sawa, tumalize na swali la mwisho. Ukipewa nafasi sasa hivi ya kumshauri neno moja tu Lupyana, utamwambia nini?
Kaka, namshaurije mtu? Yaani hivi wewe mimi nianze kumshauri Lupyana ni nani? Alafu nimekwambia usiongelee masuala ya Lupyana kwa sababu subiri, nimekwambia usiongelee masuala ya Lupyana.
Basi kaka ameisha.
Yaani ongea vitu vingine.
Basi ameisha. Poa, ameisha, ameisha.
Umeona? Hapa ongelea vitu vingine.
Mimi naitwa mjumbe.
Hujaniuliza hata nimeoa. Yaani unataka uulize vitu kama hivyo.
Basi ameisha maswali. Kwani umeoa?
Yeye ndio uliza vitu kama hivi vya msingi, Buse umeoa, saizi vipi vipi, umeona?
Mke wako yuko wapi? Umejenga wapi?
Mimi nimejenga Mwanza huko.
Kumbe umepita mpaka Lupyana, inawezekana hajajenga.
Hajajenga mshamba yule, ana nyumba yule, ana hata kiwanja, hajui hata mita za kiwanja zinapimwaje. Yaani unaanza kuniambia ni mshauri boya tu. Ni mshauri nini? Ni mshauri ili awe na